Vya kuhifadhia maiti katika kaunti ya Migori vimeonywa dhidi ya kuhifadhi maiti huku wakazi wakiagizwa kufanya mazishi mara tu mtu anapoaga dunia. Kulingana na kamishna wa kaunti hiyo Boaz Rotich, kuhifadhi maiti kwenye vyumba hivyo ili kuandaa mazishi kunasababisha msambao wa virusi vya Corona.
Imekuwa ni itikadi kwa jamii kutoka eneo hili kuchukua muda mrefu kuandaa sherehe kupungia mkono wa buriani, wapendwa wao wakiamini ni ishara ya heshima anayestahili mwenda zake. Ni jambo ambalo kwa sasa litatupwa kwenye kaburi la sahau. Kulingana na kamishna wa kaunti ya Migori Boaz Rotich, sherehe hizi zinachochea msambao zaidi wa COVID-19.
We want to ensure that for every funeral taking place in the county, assistant chief or the chief must be there to ensure that a maximum of 50 mourners are allowed in that funeral. And therefore, they'll maintain registers, which we are going to inspect. The public health officers also will be available to ensure that all COVID-19 protocols are adhered to.
Ni jambo ambalo limepigiwa upato na viongozi mbalimbali katika eneo hili, ambapo maambukizi ya hivi punde ukanda wa Nyanza umeongezeka na kuhofia kuathiri uchumi wa eneo hili. Hali hiyo inasababisha mikakati zaidi kuwekwa kuhakikisha masharti yaliyowekwa yamezingatiwa.
It is no longer transmission by travelers only. This thing has gotten so much deep into the community, into the homes. So the best that we must do is just to observe those conditions that we were given when Corona started.
We tell that we continue adhering to the health regulation given to us. At the same time, really find ways in terms of how we can economically revive ourselves. We also need some civic mobilization from the national and county government. Let us have regular meetings with our people, the entrepreneurs. Let us find ways in which we can support them.
Kwa sasa upweke umezingira chumba hiki cha kuhifadhi maiti ya Migori, huku wasimamizi wa eneo hili wanasema miili lazima itolewe hapa haraka iwezekanavyo kama mojawapo ya njia ya kudhibiti msambao wa virusi vya COVID-19. James Latano, runinga ya Citizen kutoka eneo hili la Migori.